Maswali mengi ni kwa nini imekuwa hivi na vile. Nimeuliza na nimepata uhakika kabisa kwamba kitu tunachokifanya ni sahihi kabisa. Kwa hiyo niendelee kuwaombea familia na wote tuliojumuika hapa, tuendelee kuwa na ushirikiano mzuri kabisa. Ndugu yetu Ronald ambaye Mungu amemwita kutoka katika ulimwengu huu ili Mungu aweze kumpa furaha ya milele. Amsamehe kama kuna lolote ambalo alikuwa amekosa, ambalo alikuwa ametenda, labda halikuendana na amri za Mungu, labda kwa sababu ya kutojua au kwa sababu ya udhaifu wake wa kibinadamu, basi Mungu aweze kumsamehe.
Ameacha mjane na watoto wanne, wa kiume wawili na wa kike wawili. Umauti. Ronald Malisa alipatwa na umauti tarehe 10 mwezi wa 7 2025 akiwa nyumbani kwake Msaranga, Moshi. Amefariki akiwa na umri wa miaka 34. Tunashukuru kwa maisha ya Ronald Malisa. Alikuwa mtu ambaye Mungu aliweka moyo wa upendo wa kujali watu, hakuchagua mkubwa wala mdogo, mpambanaji, mcheshi, kutoa misaada mbalimbali, kushirikiana na watu katika mambo mbalimbali popote pale alipokuwepo.
Majina yangu naitwa Chris Makere, inspekta wa polisi ambaye ni polisi kata wa kata ya Msaranga. Kwa niaba ya kamati ya ulinzi na usalama ya kata ya Msaranga, tunaungana na waombolezaji wengine wote hapa kuwapa pole sana kwa msiba huu wa Ronald Malisa. Familia ya marehemu, mke wa marehemu, watoto, jamaa yote na wana Msaranga. Poleni sana kwa msiba huu. Sisi polisi huwa tunalinda maisha kwa nje ya mwili, lakini ndani ya mwili wa binadamu kuna roho ambayo imewekwa na Mungu mwenyewe. Mungu ndio huwa anahangaika na kulinda roho zetu zinapokuwa ndani. Kwa hiyo tuendelee kumtegemea Mungu kwa kila jambo na kwa kila hatua. Mchungaji Malisa alipokuwa anazungumza, anasema wakati anakuja amekutana na vijana kama wameshaanza kuehuka hivi. Ni kweli hapa Msaranga kuna tatizo la vijana kujihusisha na ulevi wa pombe haramu za gongo, lakini madawa ya kulevya, mirungi na bangi. Taarifa hizi zipo jeshi la polisi, ofisi ya OCD, zinafuatiliwa, zinafanywa kazi. Muda si mrefu vijana mnaoshiriki mihadarati, mirungi, bangi, ulevi wa pombe haramu za gongo, msipobadilika na kuacha, mtajikuta mnatumia muda wenu mwingi vituo vya polisi na magereza.
Mimi nitasema kwa kifupi sana kwa ajili ya neno la faraja, kwa sababu mama yake na Ronald ni dada wa mke wangu, kwa pia ni sehemu ya familia. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapa pole sana sote ambao tumefikwa na msiba huu mkubwa tena wa ghafla. Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo mfariji mkuu aendelee kutufariji sisi sote, kwa sababu kweli kifo kimeandikwa na tunaamini ya kwamba kila mmoja kwa ahadi yake, basi Mwenyezi Mungu kwa wakati wake atamuita, lakini kifo hakijawahi kuzoeleka.